Lakini kwa pamoja, kwa mabanda tuliyoshuhudia leo, tumejionea umuhimu mkubwa wa maonyesho haya. Tumeona umuhimu huo kwa sababu tumejifunza kuwa watu wametumia vizuri fursa ya kuwekwa kwa haya maeneo kwa kila sekta na kwa kila idara ambayo imeshiriki. Kwa hiyo tumeweza kujua kuwa maonyesho haya kumbe hayako kwa bahati mbaya, yako kwa wakati sahihi na kwa umuhimu wake kwa kundi la wajasiriamali au sekta binafsi ambayo ina uhitaji wa huduma ambazo zinapatikana kwenye banda hilo. Kwa hiyo niwashukuru wote ambao kwanza wameshiriki kuweka mabanda yao na kutoa huduma mbalimbali zinazoendelea. Nimeshuhudia watu wamejifunza elimu ambayo wasingeweza kuipata. GGM huyu kumpata ni si rahisi sana. Kwanza watu wakisikia sasa hivi unaingiaje kule, hivi machimbo yao yakoje? Lakini leo tumeshuhudia kila mtu anaongea na watu wa GGM, kila mtu anapata elimu nzuri, lakini pia tumepata nafasi ya watu 90 kwenda kuingia na kuona kinachofanyika. Lakini tumeona wizara ambazo kimsingi ziko Dodoma, lakini sasa hivi ziko ndani ya mkoa wa Geita, iko katika eneo hili, watu wanapata huduma bila gharama ya kwenda Dodoma, bila nauli wala bila hela ya kulala hoteli. Kwa hiyo kwa kweli nashukuru sana, tumeshuhudia faida kubwa ya maonyesho haya. Lakini wengi wameuliza tofauti maonyesho haya sasa ni mwaka wa 4 yanafanyika, tofauti ni nini au kitu gani kimeongezeka? Lakini yako mambo mengi ambayo yameweza kuongezeka. Tunawapongeza sana wenzetu walioanzisha shughuli hii muhimu ya maonyesho ambayo na sisi tuliopokea kwa kweli tumeona kuwa yana tija ya kuendeleza kuyafanya. Kwanza kumekuwa na ongezeko la waonyeshaji ambapo moja kwa moja utatafsiri kuwa ni ongezeko la huduma ndani ya uwanja, lakini watumiaji wa huduma wamekuwa ni wengi zaidi. Tumepokea taarifa kwa maonyesho yalikuwa na sura ya kimkoa, lakini hata ya kitaifa. Lakini mwaka huu tumeshuhudia kuwa maonyesho yamekuwa na sura ya kimataifa. Tumetembea kwenye mabanda wenyewe, tumeambiwa kuna wajasiriamali wametoka Uganda, wengine wametoka Rwanda, wengine wametoka India, na tuna taarifa kuwa wako wanaokuja wako njiani toka Dubai na balozi na wengine wanaendelea kuja. Kwa hiyo tunaendelea kuyaboresha siku mpaka siku, na ndio kazi ya binadamu, usifanye kitu kinachofanana kila siku, kuwe na thamani inaongezeka. Niendelee kutoa wito mkubwa sana kwa jamii ya Watanzania wote, lakini ya watu wa kanda ya Ziwa na hasa pia Wanageita wenyewe. Tunazo siku 6 mbele yetu. Fursa hii kuipata inatokea mara moja kwa mwaka kwa mkoa wetu, mpaka tena mwaka kesho mwezi wa 9. Tuitumie vizuri kwa kufanya biashara, tuitumie vizuri kwa kupata elimu, kwa kupata ujuzi, tuitumie vizuri kwa kupata mahitaji ya vifaa mbalimbali ambapo ungeweza kuipata kwingine, lakini sasa mnavipata ndani ya uwanja.
Haya ya kutangaza madini, ambapo kwa kweli kama kauli mbiu yetu inavyosema, madini ni heshima kwa taifa, tumefanya jambo jema, na hasa ukizingatia kwamba sheria ya mwaka 2017 iliyotungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ililenga kufanya sekta ya madini itoe matokeo chanya kwa Watanzania. Maana yake ni nini? Iwe ni win-win situation, serikali ipate, wawekezaji wapate na wananchi wapate. Kwa kweli, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kupitia maonyesho haya mimi nimeona ile dhamira ya serikali ya kurekebisha sheria mwaka 2017. Nimejionea kuna wajasiriamali wadogo wadogo, nimejionea kampuni kubwa ikiwemo na hii Gold Mine ambayo tuko hapa Geita, nimeona GGM, nimeona makampuni mengine, nimeona ambavyo sasa sheria hii inatupa mapato sasa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kabla sheria haijatungwa mwaka juzi nadhani tuliweza kukusanya mapato ya zaidi ya shilingi bilioni 1.6, karibu bilioni 160. Lakini mara baada ya sheria hii, kwa taarifa nilizonazo kwa mwaka wa fedha 2021, serikali kupitia wawekezaji, makampuni na taasisi binafsi tumeweza kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 500. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kusema ukweli, sheria hii imekwenda kuwa mkombozi, wawekezaji wanapata, serikali inapata na jamii inapata. Kwa hiyo kupitia Kupitia marekebisho ya sheria yamefanya sasa rasilimali ya madini inakwenda kuchangia pato la taifa. Mimi hapa ninapozungumza, sekta ya madini kwa mkoa wa Mwanza na sisi ni wanufaika, kwa sababu kupitia mchango wa sekta ya madini ambayo tumepata katika taifa letu, sasa Mwanza tuna miradi ya kimkakati. Tunajua miongoni mwa fedha ambazo zinaendesha miradi katika mkoa wetu, miradi mingine inatokana na sekta ya madini. Hivi ninavyozungumza, tuna mradi utakaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 86, mradi wa kusuka meli kijiji kinachotembea nje na kwenye bahari, kwenye ziwa, kinakwenda kukomboa Tanzania. Lakini tuna mradi wa soko kubwa la kimkakati linagharimu zaidi ya shilingi bilioni 15. Tuna mradi mkubwa wa stendi kubwa unagharimu zaidi ya shilingi bilioni 20. Hapo nimetaja miradi michache tu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Nilikuwa nafungamanisha sekta ya madini ambayo imeleta matokeo chanya kwa nchi yetu na tunakuwa na uwezo wetu sisi wenyewe kuendesha miradi yetu mikubwa kwa ajili ya kuleta maendeleo ya wananchi. Lakini sheria hii ya mwaka 2017 imeleta matokeo chanya. Mimi ninayezungumza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilikuwa mbunge na nilishiriki kutunga hii sheria. Palikuwa na tatizo kubwa sana na nilikuwa kwenye kamati ya hesabu za serikali, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Palikuwa na matatizo ya kurudisha CSR kwa wananchi kwa hapa Geita na hata Kahama na hata kule mgodi wa North Mara. Lakini kupitia sheria bana, baada ya marekebisho, leo tunajionea matokeo chanya kwamba sasa hii migodi inarudisha service levy, inarudisha CSR kwa wananchi. Kwa kweli tunampongeza Mheshimiwa Rais wetu aliyetangulia mbele ya haki, lakini tunampongeza kipekee Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kuendeleza hii sheria na kuhakikisha sheria inafanya kazi. Rai yangu tu kwa makampuni haya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye masuala ya CCR, inaitwa nini? SSR, na waomba muwe wazalendo, na waomba muwe wazalendo. Mimi wakati mwingine huwa nachungulia kuangalia BOQ, unaona mradi pengine unakwenda kujenga darasa, pengine tunakwenda kujenga zahanati, lakini mfuko wa simenti kwenye BOQ inasomeka shilingi 29,000 mpaka 30, lakini ukiingia sokoni 19,000 mpaka 20, lakini wakati mwingine inatolewa mradi ukilinganisha na value for money ya mradi, kwa kweli wakati mwingine huoni. Naomba niwaombe makampuni yote ambao mmeanza kazi nzuri na mimi naipongeza, lakini mara pale ambapo tunaonekana bado hatujafanya vizuri, tuongeze bidii zaidi. Lakini ombi langu lingine ni waombe tena tuwekeze miradi ambayo, kwa sababu dhahabu tunaenda kuichimba, kuna siku itakwisha. Hii jamii ya Wanageita ambao ni rasilimali waliopewa na Mungu, ni uchumi ambao wamepewa na tumeulinda kwa muda mrefu, ili siku moja dhahabu ikiisha wasibaki kujuta, wakabaki na mashimo. Tuanze kuwatengeneza wawe na biashara na shughuli za kiuchumi mbadala, ili siku moja dhahabu ikiisha waendelee kufaidi matunda ya rasilimali ardhi ambayo wameirithi kutoka kwa vizazi na vizazi na wameendelea kuitunza mpaka sisi tumekuja tumeikuta.
Sana mkuu wa mkoa wa Geita, karibu sana makamu mkuu wa mkoa wa Mwanza, karibuni sana mkuu wa wilaya, DC na wakurugenzi waliopo. Karibu sana kwenye banda letu la GF Truck. Tumeshukuru sana kuja kututembelea na tumejisikia faraja kubwa sana. GF Truck ni kampuni ya Zalendo ya Tanzania. Kikubwa zaidi tunahusika na kusupply mitambo na magari kama yanavyojionyesha hapo. La mchango wetu mkubwa katika sekta ya madini, tunashirikiana sana na wachimbaji wadogo kwa ajili ya hiyo mitambo na magari kwa ajili ya ubebaji mkubwa sana wa marudio ambayo ndio yanawasaidia sana katika kubeba kwa kiasi kikubwa. Na vile vile katika mtambo kama excavator ni mashine ambayo inawasaidia sana kwa ajili ya kuchimba. Kwa hiyo hilo eneo ni kubwa sana, ndio maana kila wakati mkianzisha maonyesho haya huwa tuko bega kwa bega pamoja na nyie kwa ajili ya kuja kuwasapoti na wachimbaji wetu wadogo na sekta nzima ya madini. Kwa namna moja au nyingine, wachimbaji wadogo kwa kipindi hichi tumewaandalia ofa maalum ambayo kipindi kilichopita ilikuwa haipo, lakini sasa hivi tumeandalia ofa maalum kwa ajili ya hii mitambo, kwamba kwa namna moja au nyingine tumewaandalia mikopo maalum kwa ajili yao.
Kwamba tumeongeza muda mrefu kwa ajili ya mikopo na down payment yao tumeipunguza kwa sababu wanaweza kupata hata kwa 25% mpaka 30% kwa ajili ya kuwasaidia wachimbaji wadogo. Asanteni sana na karibuni sana.
Hongereni, nimepata mwitikio lakini wa watu kutembelea.
Tunashukuru kwa namna moja au nyingine, tuendelee hivi hivi, na nakupa nguvu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hata mwakani tutakuwepo na miaka ijayo, na tunapata mwitikio mzuri sana. Asante sana.
Asante sana. Swali la nyongeza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, asante sana.
Okay.
Hii gift truck, si ndio? Inaleta vipuli na inaleta vifaa hivi. Na vipuli endapo chombo kinaharibika.
Asante sana. Asante sana kwa swali zuri. Vipuli vinapatikana vya kutosha na sasa hivi ni nchi nzima. Sisi hapa tulikuwa tuna dili na mtu mmoja anaitwa Haga ambaye huwa anawasaidia sana wachimbaji wa huku, lakini hata kwa namna moja au nyingine vipuli kwa namna moja au nyingine vinapatikana 100%, sio 90, 100% vinapatikana, na hakuna operation inaweza ikasimama kwenye mashine zetu kwa ajili ya vipuli.
Kwa wenyewe mna import na vipuli.
Tuna import na vipuli, na vile vile labda kwa kuongeza zaidi ni kwamba sasa hivi tulikuwa tuna import kutoka China, lakini sasa hivi tumefungua kiwanda kikubwa hapo Kibaha ambacho naona kilifunguliwa na Waziri Mkuu, na hicho kipo Kibaha pale, na tunatoa sasa hivi mzigo kutoka Kibaha kusupply nchi nzima.
Nakukaribisha kwa sababu magari yako yananunuliwa mengi huku kanda ya Ziwa, tunakukaribisha Geita uwekeze tawi la kiwanda kingine.
Asante sana, na tuko kwenye mchakato huo na tutaomba hapa hapa Geita tuweke branch yetu nyingine.
Yuko mkurugenzi hapa atakupa eneo.
kwa ajili ya kupatia kiwanja.
Asante sana.
Wasajili wamekuja hapa na tunaelekeza namna ambavyo mfumo huo unafanya kazi, lakini pia tumekuja kutoa elimu namna gani sasa kwenye maonyesho ya teknolojia na uwekezaji katika sekta ya madini, tunaeleza wadau na wananchi namna ambavyo wataingia katika kuwekeza katika sekta ya madini, na uwekezaji upo mwingi. Kuna uwekezaji katika uchimbaji mdogo wa madini, tunaelekeza namna ya kuingia kupata leseni hizo za uchimbaji mdogo, lakini uwekezaji katika utafutaji wa madini.
Sisi Geita Gold Mine tunachimba dhahabu, lakini pamoja na uchimbaji tunahakikisha kwamba jamii inayotuzunguka inafaidi kwa uwepo wetu. Ndio maana kila mwaka tunatenga fedha ambazo tunazitumia kwenye miradi ya jamii kwa jina maarufu la CSR. Kwa mfano, kwa mwaka huu pekee, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumetenga jumla ya bilioni 9 na milioni 200 ambazo zitatumika kwa halmashauri zetu mbili. Halmashauri ya mji itatumia shilingi bilioni 4 na milioni 900 na bilioni 4 na milioni 300 zitatumika halmashauri ya wilaya. Na huu ndio utaratibu wetu, tutaendelea nao kwa miaka yote ambayo tuko hapa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa majina anaitwa Bakari Moshi Toboli, ni afisa uendelezaji biashara mkoa wa Geita. Karibu kwa mjasiriamali aliyoko hapa mbele yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ili uweze
kukagua bidhaa zake.
Mpaka sasa hivi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Tuna idadi ya wajasiriamali ambao wamehudhuria maonyesho haya 385, lakini bado wanaendelea kuja kwa ajili ya kujisajili. Na kati ya wajasiriamali hawa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna wajasiriamali kutoka maeneo mbalimbali katika nchi ya Tanzania
na wengine wametoka katika nchi za nje.
Tuna wenzetu kutoka India,
kuna wengine kutoka Uganda na ndani ya nchi.
Karibu Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu sana katika banda hili. Mimi kwa majina naitwa Amos Saulo Matono, ni mkurugenzi wa David Food Supply. Tunashughulika na uzalishaji wa mafuta ya alizeti pamoja na chakula cha mifugo kwa ujumla. Karibuni sana. Hapa mbele yako kuna lita moja ya mafuta ya alizeti ambayo tunauza kwa shilingi 6,000, lakini tuna lita 3 ambayo ni shilingi 17,000, tuna lita 5 ambayo ni shilingi 27,000, tuna lita 10 tunauza 52,000, tuna lita 20 tunauza 104,000. Lakini tuna chakula cha mifugo pale chini kama unavyoona, tuna chakula cha kuku wadogo vifaranga kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 30, lakini tuna chakula cha kuku wanaokua hapo katikati, tuna chakula cha kuku wanaotaga mayai ambao Riamash, yote vinapatikana kwa bei nafuu. Karibuni sana.
Wateja wameona, lakini
wateja wanaona na tunao kwa muda, na niseme wanakubali bidhaa yetu.
Hongera sana, kwanza ninawapongeza kwa kuja kwenye maonyesho.
Asante sana.
Sisi tutarudi kuja kununua.
Asante, karibu sana.
Maana hiki tunachokifanya ni jambo la kimkakati wa serikali. Tunatamani sana tutoe mafuta ya alizeti ndani ya nchi.
Ndio.
Unachokifanya kabisa ni kati ya mikakati ambayo naunga mkono juhudi za serikali. Hongera sana.
Asante sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na mimi niongezee kuwapongeza, lakini pia niwahamasishe mje pia mwekeze Mwanza, kwa sababu Mwanza tuna uchumi wa ziwa kwa kiwango kikubwa. Mwanza iko kwenye maji na tumejipanga kimkakati kuanzisha uvuvi wa mabwawa, lakini chakula cha samaki ni changamoto kubwa katika taifa letu. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii, msibakie tu kwenye kuku, hebu mwendeni mbele zaidi, mwekeze na kwenye chakula cha samaki ili muweze kuchangamkia fursa inayokuja katika mkoa wetu wa Mwanza.
Asante sana. Samahani kidogo nimesahau hiki chakula. Tunacho ambacho samaki wanaweza kukila, kinaweza kuelea kwenye maji. Tunatengeneza kwa mashine ambazo zimezalishwa na wazalishaji na watu wa Geita hapa hapa, badala ya kununua China. Hiki hapa kinaweza kuelea kwenye maji kwa ajili ya samaki, lakini kuku wanaweza kula. Kinasaidia kuku kutopata chakula kingi na kuku kutopata shida ya kile chakula ambacho kina kwenye mfumo wa vumbi, hawapati shida kupata mafua. Karibu sana.
Naweza kuja kuwekeza?
Ndiyo, tunaweza.
Tayari kuja kuwekeza kwa sababu yapo maeneo ambayo tumeandaa kwa ajili ya wawekezaji, na nyie sekta yetu ya SIDO na wawekezaji mbalimbali wanaonisikiliza kupitia viwanja hivi, Geita ya dhahabu na sisi Mwanza ni Mwanza ya uvuvi na biashara. Karibuni sana.